Bora kuoa mwanamke mwenye mtoto kuliko kuoa kabinti ambako hakana mtoto. Unafikiri hakana mtoto, kumbe ni kamama kafiwa ambako kamefiwa na watoto wengi, kana watoto 7 kameua. Unasema mimi nimeoa mke ambaye hana mtoto. We, huyo ni shosho, huyo ni bibi, huyo ni shosho, ameua. Kama watoto wote wangefufuka, anaanzisha shule. Alafu namsifia huyu ambaye ameua wote. Huyo ndio unasema mbarikiwa, huyo amebarikiwa, huyo ana neema, huyo ni wa baraka. Unamsifia aliyetoa watoto, aliyeua. Si bora huyu mwenye mtoto amekuthibitishia kwamba hata wa kwako watakuwa salama. Huyu mtaalamu wa kutoa mimba, hata za kwako zitatoka tu. Siku kimkorofisha akiwa mjamzito, asema nilee mtoto wake, nizae. Utasikia nini? Ah, unajua uliponisemesha vibaya nikapata stress, mimba ikatoka. Kumbe mtaalamu wa kuzitoa. Kama umekaa karibu na kadada, kaangalie macho. Kaangalie macho kama hakajawahi. Maana tule tulitowahi kutoa hivi na ubiri kanasema pastor, hiyo pointi siuruke, hiyo pointi siuhamie nyingine, si uzungumze habari za Yusufu, uzungumze habari za mwana mpotevu. Wewe ndiye mwana mpotevu. Yaani umetuulia Wakristo wetu alafu tucheke na wewe. Maana hao wangekuwa memba wa church, ingekuwa imejaa, umeua. Alafu na wewe unasema yani masingo mother, mimi siwezi. Kama kuna watu ni majasiri tunapaswa kuwapongeza, ni hawa ambao walipoachiwa mzigo wakaulea, wakakaa nao. Alafu leo ndo mnawaita wamelaaniwa, wana mikosi, wana laana. Hawa waliotoa mimba ndio waliobarikiwa. Wakulaumiwa ni wanaume. Juzi hapo nimesema, na mambo yako mtandaoni hapo, nimesema wanaume ndio wakati mwingine tuna dhambi nyeusi. Unamsemesha mtoto wa watu, unamnenea maneno matamu, don't worry, don't worry, and chochote kitakachotokea mimi I'm responsible. Mama nakuamini, jambazi tapeli, anafungua mageti na madirisha.